Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan sasa yupo kwenye kampeni kubwa sana ya kuhakikisha Watanzania wote wanaanza rasmi kutumia nishati safi ambayo ina manufaa makubwa katika afya zao. Na katika kufanya hivyo pia ameungana na wanawake wengi duniani na hata Tanzania kwa ujumla, ili yale machache ambayo walikuwa wakisumbuka nayo yanayotokana na athari kubwa za matumizi ya nishati chafu basi waweze kuondokana nayo. Shirika la Madini STAMICO limekuja sasa na kampeni yake kabambe kabisa ambayo itaanza tarehe 20 ya mwezi huu Disemba mpaka tarehe 22 ya mwezi huu Disemba 2024, na kampeni hiyo itakuwa inamhamasisha mwana Dar es Salaam sasa kuanza kutumia mkaa mbadala na ambao ni mkaa safi usio na athari kama ilivyo mikaa mingine. Hapa mtakuta nipo na mkaa huu ambao ndugu zetu wa STAMICO wamebuni teknolojia kubwa sana ambayo inatengeneza mkaa mbadala ambao ni mkaa safi usio na madhara kama mkaa mwingine ambao umezoeleka. Ndugu zetu wa STAMICO na mkoa wa Dar es Salaam tutakuwa kwenye viunga vya Temeke, Zakhem pamoja na upande wa Mbagala, tukiwahabarisha wana Dar es Salaam kuhusu umadhubuti wa mkaa huu safi ambao unaitwa Rafiki Briquettes. Kwa mantiki hiyo, watu mnaweza mkajiuliza kwamba ni mkakati gani wa Tanzania umewekwa ili kuweza kunusuru Watanzania kwa kuwazuia kutumia ule mkaa waliouzoea wa kuni ili waingie kwenye mkaa huu. Sasa mkakati wa kwanza ndio huu ambao Mheshimiwa Rais amewataka STAMICO kuhakikisha wanakuwa na teknolojia nzuri ambayo inaweza kusaidia kupatikana kwa mkaa mbadala. Dar es Salaam imekuwa ndio soko la mikaa inayotoka mikoani. Na ndio maana kuna siku niliwahi kusema mimi kama mkuu wa mkoa kwa sasa sitazuia mkaa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa sababu kuzuia mkaa kwa Dar es Salaam itakuwa ni kama kuzuia maiti kutokuzikwa, kwa sababu mkaa ni kama maiti uliotokana na mti ambao ni kama mtu aliye hai. Kwa hiyo ili tuweze kukomesha matumizi ya mkaa, kwanza tunahitaji kule mti unakopandwa na unakooteshwa wote tushirikiane ili mti usikatwe, kwa sababu mti ukishakatwa unazalishwa kitu kinachoitwa mkaa, na ambayo mkaa ni product ya mtu aliyekuwa hai au mti uliokuwa hai. Sasa kwa kuwa nilisema sitazuia, Kiswahili kingine kilikuwa bado hatujapata mbadala wa bei nafuu kuweza kukidhi maisha wa Tanzania. Sasa hivi jibu sahihi na la kweli ni STAMICO kupitia hii Rafiki Briquettes. Kwa hiyo ni sasa ni muda mzuri wa kuanza kuzuia ule mkaa unaotokana na mti, unaotokana na miti, kwa sababu mbadala wake wa haraka wa bei nafuu tumekushaupata kupitia wenzetu wa STAMICO kwenye hii teknolojia ya kutumia mkaa huu ambao ni Rafiki, yani Rafiki Briquettes. Kwa hiyo majawabu yote tumekusha kuwa nayo kwenda huko ambako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatamani Tanzania na dunia yote kwa ujumla iwe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuja hapa kukuomba ushiriki wako kwa sababu mkoa ni wa kwako, lakini hii ilitokana pia na tafiti ambayo tulifanya kwamba mkoa wa Dar es Salaam unatumia nishati chafu kwa maana makaa ya miti pamoja na kuni kwa kiasi kikubwa sana. Na shirika la madini lilikuja na teknolojia ya kutengeneza nishati safi mbadala ya kupikia inayotokana na makaa tunayochimba kule Kiwira, ambao tulifanya utafiti wa kitaalamu na kisayansi kwa kushirikisha taasisi za kitafiti COSTECH, Vyuo Vikuu Dar es Salaam, TIRDO, kote huko tangu 2018, na tukaweza kuthibitisha kwamba hii nishati inaitwa Rafiki Briquette ni nishati safi kwa ajili ya matumizi ya binadamu na ambayo itakuja kuondoa matumizi ya nishati chafu ambayo ni nishati ya mkaa wa miti na kuni. Tafiti ishakamilika na tayari tumeshapata mpaka vyeti vyote vya ubora na ushazinduliwa mradi huu. Tumeshaanza uzalishaji kwa kiwango kikubwa Kisarawe na kule Kiwira. Mradi mwingine utaanza Januari kule Dodoma na kule Tabora. Lakini lengo letu kwa hapa Dar es Salaam ni kutoa elimu na mafunzo kwa ajili ya wana Dar es Salaam ili wajue uwepo wa nishati hii na hivyo waweze kuhama Taratibu kutoka kwenye nishati chafu kuja kwenye nishati safi ya kupikia ambayo kwanza ni rafiki wa mazingira, ni rafiki kwa bei, lakini ni rafiki kwa matumizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakushukuru kwa nafasi hii na tuko hapa kwa ajili sasa ya kupata maelekezo yako namna ya kwenda na hii wiki ya nishati safi ya kupikia Rafiki Briquette, ambayo kauli mbiu ni kwamba zima mkaa wa miti na kuni, washa Rafiki Briquette. Asanteni sana kwa kunisikiliza.